Inasherehekea miaka 24 tangu kuanzishwa kwake. Mwandishi wetu Willy Lusige yupo kwenye msafara huo na sasa tunaungana naye mubashara kwa mengi zaidi. Lusige, uko wapi? Uko Kericho? Uko maeneo yapi ya Rift Valley?
Babu, nipo katika soko la Kedowa ambapo ni katika njia kutoka Kericho kuelekea Londiani. Manake leo hii tutakamilisha shughuli pale Londiani mwisho wa siku, lakini bado tunaendelea na huu mchakato wa kuweza kukutana na mashabiki wa Safaricom kwa niaba ya miaka 24 ambayo kampuni hiyo imekuwa inatoa huduma. Na leo sitaki kusema mengi, manake nina mzazi mlezi wa vipaji, lakini hapa kwenye taarifa kuu ndo mzazi. Kwa hivyo labda utufahamishe tuko wapi na labda ni kipi ambacho tumekuwa tunafanya.
Wewe ndo mzazi. Hapa tuko Kedowa na naweza sema kwamba kinachofanyika ni kwamba sasa hivi tunasambaza furaha na Safaricom. Royal Media pamoja na Safaricom tumeshirikiana kuhakikisha kwamba tunafanya Krismasi ije mapema, tunasherehekea mapema. So tumekuja kukutana na mashabiki na wateja wa Safaricom, tunawafahamisha mengi sana, tunahamasisha pia kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Safaricom. So tunazo zawadi nyingi ambazo tunapeana, kuna gifts mbalimbali, na pia ukumbuke hii ni fursa nzuri sana. Wengi sana huwa wanatusikia kwenye redio, wanatuona tu kwenye TV, but hii ni fursa ya kipekee ambayo Safaricom imeweza kutupatia kuweza kuja kutana na mashabiki na kuwapatia riziki, yani kuwapatia pia zawadi ambazo tuko nazo. Kwa hivyo ni siku ya furaha sana.
Labda ni ujumbe gani ambao tunapasisha kila tunapokwenda, tunakusikia ukisema pamoja na wengine, ni kipindi cha kusambaza furaha.
Aha. Ni muhimu sana kwanza kwa upande wangu nahamasisha sana vijana. Unajua mzazi anadili na vijana, malezi ya vipaji. Vijana wengi sana hawajui kwamba Safaricom inajali maslahi yao. Kama wewe ni kijana, kuna Safaricom S-Hook ambayo inawapatia fursa ya kuweza kufaidi vitu vingi sana. Kwa hivyo kama wewe ni kijana, finya tu *555#, ingia pale, kuna ofa ngori. Ukiona 20 bob mazee, 20 bob peke yake unapata 2 GB for 2 hours, una enjoy mtu wangu. Yaani ni kitu kimoja amazing sana ambao unapata kwa hisani ya Safaricom. So wajumuike ili waweze kupata mazuri ambayo wanayapata hapa.
Kabla nikuache Tuva uondoke, labda tunaelekea hadi Londiani, wa mashabiki zako, mashabiki wa runinga ya Citizen, wa Radio Citizen, unawaambia nini kule tunakuelekea?
Nawaambia kwamba kama kawaida, huu ni wakati ambapo tunasambaza furaha. Unaambiwa kwamba lazima uwe na kitu ndio uweze kushare. Unapokuwa na furaha ndio unaweza kufurahisha wengine. Kwa hivyo jumuika, sisi tuna furaha ya kuweza kuwapatia. Kwa hivyo kwa hiyo shabiki wa Mseto, zidi kushabikia Mseto, tupatane kwenye Safaricom sambaza furaha na Safaricom Caravan ili tuweze kupatia burudani, tuwafahamishe, tuwahamasishe mengi zaidi. Shukran.
Asante sana Tuva. Huyo ni Tuva ambaye ni mtangazaji wa Radio Citizen. Na kabla hatujahitimisha, njoo hapa bingwa, naona wewe umevaa sambaza furaha kwa niaba ya Safaricom. Jina lako, jukumu nalotekeleza, na tumekuwa tunaona ujumbe mkubwa ambao mnatoa hususan katika eneo hili ama ukanda wa bonde la Ufa, ni kuhusu jinsi watu wanavyoibiwa pesa kwenye simu zao na kuwahamasisha.
Naitwa Patrick Kinoti, mimi nafanya kazi na Safaricom.
Yeah. Labda hapa unatekeleza jukumu gani?
Nimekuja kuangalia vile caravan inaendelea hapa sokoni, kuangalia vile wateja wetu wako wakuwa nasi for 24 years, kuangalia kufuraha nao, kusambaza furaha. Kuna Christmas inakuja mapema, wengine wameshinda zawadi, na kuwaonyesha vile tuko na products zenye tuko nazo, tukiona vile wanazireceive.
Mambo ya utapeli je?
Okay, ya, hiyo kweli ni jambo la kujumuisha sana. Watu wengi wamepoteza pesa zao. Unapigiwa simu, unaambiwa unapigiwa kutoka Safaricom, unaambiwa upeane PIN. So tunaambia customers wetu, ukipigiwa simu jiulize kama ni unapigiwa kutoka Safaricom ama ni mtu mwingine anataka kukutapeli wewe mwenyewe. Yeah.
Wakipigiwa hivyo wanafanya nini?
Ukipigiwa simu na uende utume ujumbe kwa 333 so that watu tuchukue hiyo ujumbe na tu block the number ka.
Asante sana.
Thank you. Asante sana.
Haya, mama njoo hapa, naona una kifurushi ambacho umeweza kujishindia. Tuanze tu na jina lako Yemun.
Kwa majina ni Ruth Towet.
Umepewa nini hapa?
Nimepewa zawadi
Gani?
ya Christmas.
Nani wamekuletea hiyo zawadi na labda ujumbe wako?
Safaricom.
Nani wamekuletea?
Ni watu wa Safaricom.
Na kwa hivyo umefurahia ujumbe wako kwa mashabiki wa Safaricom kutoka eneo hili?
Nimefurahia sana.
Unawaambiaje?
Mungu awabariki na waongezee. Thank you.
Asante sana. Huyo ni mmoja tu ya baadhi ya pia wale washindi ambao wameweza kufika hapa, baadhi ya pia wale washindi ambao wameweza kufika hapa katika eneo hili la Kedowa. Kumbuka ni safari ambayo ilianzia mjini Kericho asubuhi, itakuwa inaendelea hivyo hadi mwisho wa siku babu, tutakapokuwa tunamalizia pale Londiani. Kwa hivyo hapa kile wanachosema tu mambo ni vulai, yani vijana wanamaanisha kwamba kila kitu kipo sawa katika safari hii. Asante.
Willy Lusige huyo kutoka Londiani akiambatana na msafara ule wa Safaricom. Asante. Mzozo umeibuka kati ya polisi na vijana wanaojitafutia riziki.